Samahani dada, namuulizia Bostoni, naweza nikampata?
Bostoni yupo? Ehe, nimwambie nani anamhitaji?
Mwambie Lisa, atakuelewa.
Okay, nipe dakika 2. Samahani bosi, kuna mgeni wako nje. Mgeni?
Mgeni gani? Mbona mimi sitegemei mtu yoyote sasa hivi?
Amesema anaitwa Lisa. Amesema ni muhimu sana, anahitaji kuonana na wewe.
Lisa, namfahamu huyo, mwambie aingie.
Unaweza ukaingia dada. Ofisi iko pale. Ingia upande wa kushoto.
Napafahamu, sijali. Unaonekana ni mgeni hapa. Mpenzi jamani, yaani nimekumisi. Nimeamua nije moja kwa moja ofisini kwako leo nikufanyie surprise. Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu, ila leo umeamua hadi kuja ofisini kwangu, kuna jambo zito sana. Je, tuongelee hapa hapa au tutoke? Jamani mpenzi, hautanikaribisha kiti nikae? Kweli usemayo, nina jambo zito sana leo, nataka tuongee. Yaani ikibidi tuongelee humu humu ndani. Chamadiko wangu huyo. Haya, njoo uketi sasa unieleze. Ni jambo gani linalokusumbua mpenzi? Kilichonileta baba wewe hapa ofisini ni kwamba siku hizi naona umerudisha mapenzi kwa mkeo. Mahaba ndindini mpaka mnapika wote. Yaani sielewi. Yaani sikuelewi kabisa. Ndio nataka nijue unanipenda, unampenda dadangu. Na ninavyokuambia nataka uchague mimi au dada. Yaani chagua kabisa, nimechoka penzi la kushare. Kama unanipenda kweli kama unavyosema, chagua leo leo.
We mtoto we. Mbona balaa sasa? Nani kakwambia kwamba mimi nimerudisha penzi? Eh? Wewe unajua kabisa kwamba mimi nakupenda wewe. Nakutaka, nakuhitaji. Wewe ndo tulizo la moyo wangu. Jana unaona kabisa tulikuwa tufumaniwe. Unafikiri ningefanyaje? Unafikiri ningemdanganyaje dada yako? Kwa hiyo pale nilikuwa tuna act, kulikuwa hamna penzi lolote pale. Kwa hiyo tuliza moyo, punguza pressure. Mimi nipo na wewe, ninakupenda na mambo mazuri yanakuja mbeleni.
Kwa hiyo unanipenda kweli? Kama unanipenda kama unavyosema, nihamishie kwenye ile apartment. Nimechoka kukaa nyumba moja na mkeo. Ananibana kama nini, nashindwa kupumua, nashindwa kujiachia, nashindwa mpenzi. Eh? Siwezi kuenjoy penzi lako. Tunabanana sana pale.
Nipe muda mpenzi. Soon utaenjoy, utafurahia. Mimi mwenyewe nimechoka sana. Tunajibana sana pale. Soon utafurahia mpenzi. Nipe muda kidogo tu, niweke mambo sawa. Utaama.
Kweli jamani? Yaani umenifurahisha leo. Katika siku ambazo umenifurahisha leo moja hapo. Yaani sijui nitakupa nini leo. Aya, utanikuta kule tunapokutanaga siku zote na kusubiria mpenzi wangu. Yaani wewe. We Lisa wewe, unafikiri kuna kazi tena zinazofanyika hapa sasa hivi? Mimi naongozana na wewe. Oho, tangulia nisubiri hapo nje na kuja sasa hivi. Tuondoke zetu.
Yule si dadake Lisa yule. Au namfananisha jamani? Ni yeye, subiri kwanza nisogee nimsalimie. Shikamoo dada.
Marahaba binti. Au jambo? Sogea kwanza tukae hapa karibu.
Niko kama nakufananisha hivi, sijui ni wewe. Njoo sogea karibu tuongee.
Mi ni Grace bwana, rafiki yake Lisa, tunasoma naye chuo kimoja. Umenisahau? Mbona mimi nakukumbuka vizuri jamani.
Oh, sasa nimekukumbuka. We si Grace wewe? Ha, hapo sasa nimekukumbuka vizuri. Lisa yuko wapi? Maana najua uko naye, maana leo siku ya nne leo yupo nyumbani, ananiambia kwamba uko naye mnasoma eti sijui mna test sijui mna nini, yani hata mimi sielewi. Mbona sikuoni naye? Yuko wapi mwenzio?
Tupo naye. Mimi nimekuja mara moja kuja kuchukua kahawa, nimwache huku wanajisomea. Analaga kwetu. Si unajua sisi tupo hosteli, kwa hiyo tunalaga naye. Yaani ndio hivyo dada. Dada, ngoja mimi niondoke nikuache. Niwahi wenzangu kwenye discussion.
Oh, nashukuru sana kukufahamu Grace jamani. Asante kwa kunisalimia. Afu mwambie Lisa apokee simu na mazungumzo nataka kuongea naye. Kuna maelekezo nataka kumpa. Aya, usijali. Wewe nenda tu nitalipia.
Asante sana dada, barikiwa. Kwa heri.
Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo nilivyokuwa nakwambia. Ndio nilivyokuwa nakwambia sasa shoga yangu. Ila shoga Lisa, siku hizi nakwambia unawaka. Unapendeza. Yaani siku hizi unavaa vitu vya gharama gharama tu. Ona hiyo miwani. Yaani umependeza. Yaani nakwambia, yaani unanishangaza Lisa wewe. Tofauti na ulivyokuwa unakuja kabisa chuoni. Yaani umebadilika. Yaani nakwambia kutakuwa kuna mshefa anahudumia. Neno shoga kwanza litoe, maana mimi sio shoga yako. Mimi sio shoga yako kabisa. Mimi shoga yake Grace. Nashangaa unaniita shoga vipi? Shoga hiyo vipi? Yaani nyinyi ndo ambea. Eti kuna mshefa, mshefa umenipa wewe au? Yaani na ulivyombea. Nashindwa hata kustahimili. Mimi napendeza. Na hela zangu, mimi sio kama wewe. Kila siku unavaa marochirochi aka. Yaani kukusifia kidogo unajisahau. Yaani wewe Lisa wewe. Aya bwana. Yaani utakuwa na bwana wa mtu. Yaani utakuwa unamiliki mume wa mtu. Sasa nikwambie ukweli. Ndio unajishaua hivyo, unajishaua kitu gani? Akati unamiliki bwana wa mtu. Wewe unafikiri sisi hatujui mambo yako? Yaani kuna mtu utakuwa unamiliki bwana wa mtu wewe. Haiwezekani. Ulikuja hapa mshamba kama nini? Unaambiwa wala nyuma. Sasa hizi umeanza kung'aa. Umeanza kupaka paka vimkorogo unang'aa. Unajiona mjanja.
Ti, we dati, hebu njoo kwanza huku mara moja. Njoo kwanza, nataka niongee nawe kidogo. Unarudi sasa hivi na ujumbe wako muhimu, njoo.
We naye si unaitwa umbea tu, mtu mzima ovyo, nenda huko.
Shosti, nimeona acha nikutema pembeni nikwambie. Maana tukia nakuja kule nakusikia unapaza sauti unachamba. Usikute umeshaniaibisha, umetoa siri. Maana nakujua wewe, kufunga mdomo wako huwezi. Tusiaibishane na kwamba nitakukana. Wewe jishaue tu hivyo hivyo. Mimi nakuangalia tu, ndio maana nimekutema pembeni. Je, niongee na wewe maana sikuamini hata kidogo shosti.
We naye achaga ushamba bwana. Miswaki hivyo. Kwa hata sijamwambia chochote. Ila alikuwa anataka kuniuzi, anajishaua sana. Bado kidogo hivi. Hivi nimwage siri, nimwambie. Lakini sema tu mdomo koma, nimejizuia, lakini nakwambia nimejikaza. Nimejikaza shogangu. Malaika we ukwepo, ila malaika yangu alikuwepo. Hey, yaani bado kidogo nimwambie, maana mimi ndio hivyo tena, kaba sina.
Yaani hapo tu ndo unakoniuzi.
Nitakuwa sikwambii mambo yangu. Na leo nimeona mambo mengi sana. Na kwamba nimepata bonge ya siri, lakini ndio hivyo. Kwa ajili ya umbea wako na kuogopa kama ukoma. Bora nikae nalo moyoni, utaniaibisha bwana. Mimi nitaonekana mbea, nitaonekana sifai. We vipi mtu mzima unashindwa kujizuia?
Ah bwana, umbea lazima tuseme, ndo hivyo. Tuendeni darasani bwana, tushachelewa. Ndo hivyo nishakwambia. Ni mtu akiniuzi nampa yake. Mtu anajishaua kitu gani?
Yaani sina tamu ya kuongozana na we. We tangulia bwana. Subiri mimi nimuite shoga yangu. Lisa. We Lisa, twende bwana darasani, muda darasani huu.
Sawa, twendeni wambea, maana nyinyi kwa umbea. Hata mnisumbui nawajua, yani hata mnichoshi. Kitu gani cho mnachokiongea muda mrefu hivyo akiishi? Kutwa mmekaa kunidiscuss Lisa Lisa Lisa, mnanionea wivu bwana. Nyie vipi? Haya, twendeni.